Tanzania tuna vilabu vinne ambavyo vinashiriki kimataifa, viwili ligi ya mabingwa na viwili kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kuelekea michezo ya marudiano, vilabu vitatu kutoka Tanzania vimetangaza hakuna kiingilio, free entry. Lakini mnyama Simba yeye kama kawaida unalipia kwenda kumuona mnyama. Ahmed, Simba yeye ni nani? Yaani yeye Simba ni nani? Kwa nini yeye asiweke bure? Mbona unacheka Ahmed? Mbona unacheka?
Kila mtu ana maamuzi yake, na maamuzi huwa yanatokana na uhalisia wako wewe mwenyewe.
Uhalisia upi?
Yaani wewe huwezi kuamua hii leo kwa mfano ukasema wacha nitembee kwa miguu kutoka hapa mpaka Goba. Hautaweza kwa sababu pengine ya afya haikuruhusu. Lakini kuna mwingine anaweza akatoka hapa mpaka Bunju, afya yake inamruhusu.
Inamruhusu.
Kwa hiyo maamuzi yote ambayo unayafanya kwenye maisha yanatokana na jinsi wewe ulivyo baada ya kujifanyia tathmini. Wao baada ya kujifanyia tathmini wakajiona thamani yao ni ya bure, thamani yao ni cheap.
Yaani unamaanisha hivi vilabu ambavyo vimeweka bure ni cheap, ni cheap.
Hivyo vilabu vitatu, yes, ni cheap.
Yuko mpinzani wenu hapa, mtani wenu.
Ni cheap, ni cheap, ni cheap, ni cheap, ni cheap.
Yanga ni cheap.
Ni cheap sana. So tunaona cheap sababu cheap ni rahisi, kuna bure. Kwa hiyo wao wenyewe wamejifanyia. Sasa wao wenyewe ndio
Ahmed, lakini klabu ya thamani yake bilioni 100 unasema cheap.
So si bwana. Hiyo thamani ya kujipa mwenyewe, unakaa unahesabu.
Thamani bilioni 100 unasema cheap.
Kwa hiyo bwana, wao wenyewe wamejitathmini, wamejiona ni watu wa thamani ya bure, wakaamua kutangaza hakuna kiingilio. Na in fact timu ndogo ndizo ambazo zimefanya maamuzi hayo, kwa maana Yanga, Singida pamoja na Azam.
In fact
Hizo ni timu ndogo.
timu ndogo kwa misingi ipi?
Yes. Watajua wao wenyewe sasa.
Wewe si ndio umesema ni wadogo?
Umeona? Timu ndogo ndizo ambazo zimekaa zikaona sisi kwa udogo wetu hatuwezi kushawishi mashabiki, hatuwezi kuwauzia tiketi mashabiki kwa sababu hatuna selling point kwenye bidhaa yetu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Acha tuingize watu bure. Yeyote atakayeingia humo, kenge, mamba, kunguru, ndege, waingie humo humo ili mradi tu uwanja umeonekana umejaa. Kwa hiyo wao wamefanya maamuzi kulingana na thamani yao. Sisi Simba Sports Club ni timu yenye thamani kubwa sana.